Mada tutakayoongelea leo ni kuhusu maumivu ya mgongo. Hii ni sanamu ya mgongo wa binadamu, na ukiuangalia vizuri mgongo wa binadamu umejikunja kama herufi S, na kwa jinsi hii mgongo huu ulivyokaa unaruhusu wakati mtu anatembea kwa urahisi na unanesanesa kama unavyoona. Kwa hiyo unapopiga hatua kichwa hakirukiruki kwenda juu na kushuka chini, kichwa kinakuwa kinaenda moja kwa moja, kwa sababu hii iko kama spring, ina coil, inacheza hivi unapotembea ya uti wa mgongo. Lakini huu uti wa mgongo ukiuangalia una pingili zinaonekana kwa mbele, lakini hizi pingili kuna alama nyeupe naziona, hizi ni mfano wa disk. Lakini ndani humu kuna kitu cha chekundu nakiona, huo ni uti wa mgongo. Kwa huu ni mgongo na uti wa mgongo uko ndani, na hizi ni pingili, hizi ni diski zinazoonekana kati ya pingili na pingili. Na hapa chini ni kiunoni. Hii ni kiunoni, mfupa mkubwa wa kiuno unashika hapa na mwingine unashika hapa, na mabega yako huku juu. Kwa hiyo uti wa mgongo umegawanyika katika sehemu kuu nne. Sehemu ya kwanza ni sehemu ya shingo, sehemu ya pili ni sehemu ya mgongo tunaita thoracic spine, na sehemu ya tatu ni sehemu ya kiuno tunaita lumbar spine, hii hapa chini, na sehemu ya nne ni sehemu ya mkia ambayo ndio hii inaonekana hapa chini kama kimkia. Sehemu ambazo zinapata matatizo mara nyingi kwenye uti wa mgongo ni sehemu ya shingoni. Kwa nini? Kwa sababu shingo ndiyo sehemu ambayo muda wote inacheza, na sehemu nyingine ambayo inapata matatizo mara kwa mara ni kiuno, kwa sababu hii sehemu mara nyingi unafanya kazi umeinama, umeinamia huku, umebeba hiki, umeshika hiki, kwa ule uzito wote unakuja kwenye kiuno. Kwenye uti wa mgongo, kitu ambacho kinaleta cha kwanza kisababisha cha maumivu tunasema ni, kwa lugha ya kitaalamu tunasema ni mechanical pain. Haya ni maumivu tunayopata kutokana na jinsi tunavyokaa na shughuli tunavyozifanya. Kwa mfano, mtu anaingia kazini anakaa kuanzia asubuhi bila kusimama mpaka jioni, na amekaa kwenye kiti ambacho hakina sapoti ya mgongo. Kwa hiyo mtu huyu ni rahisi sana kupata maumivu ya mgongo eneo la kiuno. Lakini mtu mwingine anaweza akawa anafanya kazi kwenye kompyuta. Kompyuta tunaziita zile kompyuta mpakato, laptop. Muda mwingi anainama anafanya kazi, au ni mwanafunzi anasomea kwa ajili ya mitihani, ameinama muda wote anasoma siku nzima, naye anaweza akalalamika maumivu ya shingo. Lakini kuna maumivu ya mgongo yanayotokana na magonjwa. Magonjwa haya ni kama vile TB. Nadhani watu wengi wanafahamu TB ya mgongo. Kwa hiyo mara nyingi wagonjwa wanapata TB ya mgongo na wanaanza kupata maumivu mgongoni, halafu baadaye wanaweza wakaona ganzi miguuni, baadaye wanaweza wakawa wanapata na homa homa kidogo, sio kali sana, lakini wakawa wanatoa sana jasho usiku kiasi kwamba ile sehemu alipolala panaloa. Watu wengine akiwaangalia hawatoi jasho kama yeye, lakini yeye peke yake anatoa jasho, anapata homa. Siku zinavyokwenda na kauzito kanapungua, unakuta wakati mwingine inakuwa ni TB ya mgongo, na hii inapelekea baadaye mifupa hii inaweza ikaliwa na TB ikavunjika, ikivunjika ikabonyeza mishipa ya fahamu na kuletea ulemavu, aidha miguu ikakosa nguvu na ganzi na pamoja na hayo maumivu. Lakini pia kuna infection nyingine ambazo sio TB za kwenye mgongo, za wadudu wa aina mbalimbali, nazo zinaleta maumivu mgongoni pamoja na dalili nyingine kama homa na kadhalika. Lakini pia kingine kinacholeta maumivu ya mgongo ni kuumia. Tunafahamu kuna mafundi ambao wanajenga wako juu wakadondoka bahati mbaya. Kuna watu wanapanda miti kwa shughuli mbalimbali, unaweza ukapigwa ukavamiwa na vibaka labda ukapigwa migongoni, nawe inaweza kuleta maumivu. Lakini kuna wale ambao, kuna grupu la wagonjwa ambao wanapata maumivu ya mgongo kwa sababu ya shughuli walizokuwa wakizifanya. Tunasema matatizo labda yanayotokana na kazi. Kazi unayoifanya inapelekea kuumwa na mgongo. Na hii mara nyingi unakuta watu hawa wanafanya kazi maeneo ambayo labda inasababisha wajikunje sana. Kwa mfano mtu anatoboa, labda kazi yake ni kutoboa ukuta ambao uko juu, kwa muda mwingi ameangalia juu, anatoboa na mashine ambazo zina mtikisiko mkubwa.
Au anatoboa chini, anakandamiza kwenye ujenzi, anakandamiza kifusi chini kwa mashine zile zinazorukaruka, zile zinarusha mwili mzima, zinamtetemesha. Kwa vyote hivi vinaweza vikaletea maumivu ya mgongo. Naweza nikasema tu kwa ufupi kwamba dalili za maumivu ya mgongo, mara nyingi mgonjwa anaweza akaanza kusikia tu maumivu mgongoni, yanaanza taratibu, lakini siku zinavyozidi kwenda yanaongezeka. Kwa hiyo yanaweza akaanza kwa mtindo huo taratibu, lakini siku zinavyokwenda maumivu yanaongezeka. Lakini yanaweza akaanza kwa ghafla, anakwambia mgonjwa, nilikuwa naokota ndoo nikasikia maumivu makali kama mtu amepitisha kisu mgongoni, and then baada ya muda mfupi nikasikia maumivu yanakwenda miguuni. Kwa hiyo inaweza ikawa ni kwa staili hiyo, lakini mara nyingi maumivu yanaanza taratibu, yanakwenda taratibu. Na maumivu haya yanakuwa kama vile jipu linapita, inaweza ikawa kama moto mgongoni, au inaweza ikawa kama vile kitu kizito kimewekwa hapo kiunoni. Na usipopata matibabu, siku zinavyozidi kwenda, maumivu haya yakawa unasikia sasa yanapanda, yanakuwa katikati ya mabega, nyuma ya mgongo, na siku zinavyokwenda yakaja yakashika mpaka kwenye kichwa kwa nyuma. Kwa hiyo maumivu haya yanapoanza taratibu yanaendelea, na chanzo cha maumivu haya ni misuli inayokaza. Kwa hiyo ile misuli ikikaza, kwa sababu misuli imejipanga mgongoni, imeshika hapa chini na kuja inashika huku juu kote mpaka kwenye kichwa. Kwa hiyo inapokaza inaanza kuuma pale inapoanzia kukaza, lakini baadaye kule kukaza kwa misuli, kwa sababu imekaa kama shuka lililojitandika hapa nyuma kushikilia mgongo ili kuweza kuusimamisha wima, basi patauma pote muda unapozidi kwenda. Kwa hiyo dalili ni hiyo, maumivu yanakwenda yanaacha, wakati mwingine yanaongezeka, na hiyo ni kwa tatizo la hapa kiunoni. Lakini pia na hapa kwenye shingo matatizo yanaweza kawa maumivu yakawa ni hivyo hivyo na akasababisha kichwa kikauma pia, lakini yanaweza yakawa ya upande mmoja, yanaweza yakahusisha mguu, ukawa unakufa ganzi, unawaka moto, au ukasikia kama vile mtu anachoma choma na sindano ndani ya mguu. Lakini pia zinaweza zikasababisha kushindwa kufanya kazi kwa miguu, watu wakaparalyze miguu, aidha mguu mmoja au mguu mwingine, ukawa unatembea kwa kuchapia. Lakini pia wakati mwingine wakashindwa kuzuia mkojo, mkojo ukawa unatoka wenyewe, kabla hujafika chooni mkojo ushatoka, ushajikojolea. Au pia na choo pia inaweza ikawa ni tatizo. Na wakati mwingine inaweza ikaleta hata shida kwenye kifua, kifua kaa kinabana kama shida iko shingoni. Magonjwa haya ni kama vile TB. Nadhani watu wengi wanafahamu TB ya mgongo. Kwa hiyo mara nyingi wagonjwa wanapata TB ya mgongo na wanaanza kupata maumivu mgongoni, halafu baadaye wanaweza wakaona ganzi miguuni, baadaye wanaweza wakawa wanapata na homa homa kidogo, sio kali sana, lakini wakawa wanatoa sana jasho usiku kiasi kwamba ile sehemu alipolala panaloa. Watu wengine akiwaangalia hawatoi jasho kama yeye, lakini yeye peke yake anatoa jasho, anapata homa. Siku zinavyokwenda na kauzito kanapungua, unakuta wakati mwingine inakuwa ni TB ya mgongo, na hii inapelekea baadaye mifupa hii inaweza ikaliwa na TB ikavunjika, ikivunjika ikabonyeza mishipa ya fahamu na kuletea ulemavu, aidha miguu ikakosa nguvu na ganzi na pamoja na hayo maumivu. Lakini pia kuna infection nyingine ambazo sio TB za kwenye mgongo, za wadudu wa aina mbalimbali, nazo zinaleta maumivu mgongoni pamoja na dalili nyingine kama homa na kadhalika. Lakini pia kingine kinacholeta maumivu ya mgongo ni kuumia. Tunafahamu kuna mafundi ambao wanajenga wako juu wakadondoka bahati mbaya. Kuna watu wanapanda miti kwa shughuli mbalimbali, kuangua matunda, kukata miti, au pia kuna wagema pombe wanakunywa pombe kila wanapanda kwenye minazi. Kwa hiyo anapanda minazi 30 kwa siku, akifika mnazi wa 30 ameshalewa, anadondoka kwenye mnazi, anavunja mgongo na baadaye kupata maumivu. Kwa hiyo hii nayo pia inaweza ikapelekea kuleta maumivu ya mgongo, kuumia. Unaweza ukapigwa, ukavamiwa na vibaka labda ukapigwa migongoni, nayo inaweza kuleta maumivu. Lakini kuna wale ambao, kuna grupu la wagonjwa ambao wanapata maumivu ya mgongo kwa sababu ya shughuli walizokuwa wakizifanya. Tunasema matatizo labda yanayotokana na kazi. Kazi unayoifanya inapelekea kuumwa na mgongo. Na hii mara nyingi unakuta watu hawa wanafanya kazi maeneo ambayo labda inasababisha wajikunje sana. Kwa mfano mtu anatoboa, labda kazi yake ni kutoboa ukuta ambao uko juu, kwa muda mwingi ameangalia juu, anatoboa na mashine ambazo zina mtikisiko mkubwa, au anatoboa chini, anakandamiza kwenye ujenzi, anakandamiza kifusi chini kwa mashine zile zinazorukaruka, zile zinamrusha mwili mzima, zinamtetemesha. Kwa vyote hivi vinaweza vikaletea maumivu ya mgongo na kuleta shida. Sasa dalili za maumivu haya ni nini? Naweza nikasema tu kwa ufupi kwamba dalili za maumivu ya mgongo, mara nyingi mgonjwa anaweza akaanza kusikia tu maumivu mgongoni, yanaanza taratibu, lakini siku zinavyozidi kwenda yanaongezeka. Kwa hiyo yanaweza akaanza kwa mtindo huo taratibu, lakini siku zinavyokwenda maumivu yanaongezeka. Lakini yanaweza akaanza kwa ghafla, anakwambia mgonjwa, nilikuwa naokota ndoo nikasikia maumivu makali kama mtu amepitisha kisu mgongoni, and then baada ya muda mfupi nikasikia maumivu yanakwenda miguuni. Kwa hiyo inaweza ikawa ni kwa staili hiyo, lakini mara nyingi maumivu yanaanza taratibu, yanakwenda taratibu. Na maumivu haya yanakuwa kama vile jipu linapita, inaweza ikawa kama moto mgongoni, au inaweza ikawa kama vile kitu kizito kimewekwa hapo kiunoni. Na usipopata matibabu, siku zinavyozidi kwenda, maumivu haya yakawa unasikia sasa yanapanda, yanapanda, yanakuwa katikati ya mabega, nyuma ya mgongo, na siku zinavyokwenda yakaja yakashika mpaka kwenye kichwa kwa nyuma, na baadaye yakaja yakanasababisha na kichwa kinauma upande na upande. Kwa hiyo mtu akachanganyikiwa, akasema sasa hii ni shida gani? Mbona kila siku nazidi kuumwa na nazidi kuumwa, na akakata tamaa, akaanza kuwa na wasiwasi na utendaji au mambo yake alikuwa anafanya mengi akasimama. Lakini mara nyingi shida inakuwa huenda sio kubwa sana, ila kuumwa kunakuwa kukubwa. Na mara nyingi tunapenda kuambia wagonjwa, tatizo dogo linapiga makelele, debe likiwa tupu ukiligonga linatoa kelele sana. Ugonjwa ambao ni hatari kwa maisha yako haupigi kelele sana, hauleti maumivu sana. Mtu mwenye kansa ambayo inaweza ikampelekea maisha kuisha baada ya muda mfupi, mara nyingi akianza kuumwa anaumwa taratibu sana, na maumivu yanaweza kana kuja kidogo afu yanapotea, ila pale mwishoni ndio anaweza kaumwa sana. Na magonjwa haya ambayo hayana hatari yanaanza kwa kuleta kuuma sana, unaumwa sana na kwa nguvu sana, mpaka unaweza ukasema sasa leo labda kesho sitaamka, jasho likatoka, ukabingirika chini, unaumwa, unasikia maumivu makali, lakini kwa kuta sio kitu kikubwa sana. Kwa hiyo nipende tu kuwapa moyo kwamba usiogope. Ukiona ugonjwa unaumwa kwa ghafla na kwa nguvu sana, usiwe na wasiwasi. Kwa mgongo inakuwa sio shida kubwa sana, labda kama maumivu yalianza ghafla na yakahusisha miguu kukosa nguvu, hilo ni tatizo kubwa. Kwa hiyo maumivu haya yanapoanza taratibu yanaendelea, na chanzo cha maumivu haya ni misuli inayokaza. Kwa hiyo ile misuli ikikaza, kwa sababu misuli imejipanga mgongoni, imeshika hapa chini, inakuja inashika huku juu kote mpaka kwenye kichwa. Kwa hiyo inapokaza inaanza kuuma pale inapoanzia kukaza, lakini baadaye kule kukaza kwa misuli, kwa sababu imekaa kama shuka lililojitandika hapa nyuma kushikilia mgongo ili kuweza kuusimamisha wima, basi patauma pote muda unavyozidi kwenda. Kwa hiyo dalili ni hiyo, maumivu yanakwenda yanaacha, wakati mwingine yanaongezeka, na unagundua kwamba nikifanya kitu fulani ndipo maumivu yanaongezeka zaidi. Na hiyo ni kwa tatizo la hapa kiunoni, lakini pia na hapa kwenye shingo matatizo yanaweza kawa, maumivu yakawa ni hivyo hivyo na akasababisha kichwa kikauma pia, lakini yanaweza yakawa ya upande mmoja, yanaweza yakahusisha mguu, ukawa unakufa ganzi, unawaka moto, au ukasikia kama vile mtu anachoma choma na sindano ndani ya mguu. Vyote zinaweza zikawa ni dalili. Na hata shingoni pia inaweza ikapelekea mikono kuwa na ganzi, au mkono kukosa nguvu, au maumivu makali ndani ya mfupa wa mkono. Pia inaweza ikawa ni dalili ya shida ya kwenye shida ya kwenye shingoni, kwenye uti wa mgongo, maeneo ya shingoni. Kwa hiyo kwa kifupi hizi ndizo dalili, na dalili zake kubwa ni maumivu kama nilivyosema, lakini pia zinaweza zikasababisha kushindwa kufanya kazi kwa miguu, watu wakaparalyze miguu, aidha mguu mmoja au mguu mwingine, ukawa wanatembea kwa kuchapia. Lakini pia wakati mwingine wakashindwa kuzuia mkojo, mkojo ukawa unatoka wenyewe, kabla hujafika chooni mkojo ushatoka, ushajikojolea. Au pia na choo pia inaweza ikawa ni tatizo. Na wakati mwingine Inaweza ikaleta hata shida kwenye kifua, kifua kaa kinabana kama shida iko shingoni. Kwa hiyo hizo ndio dalili kwa ufupi za shida ya kwenye mgongo. Sasa unapoona dalili hizo unatakiwa kufanya nini? Unatakiwa kwenda hospitali kwa ajili ya kuonana na mtaalamu wa afya. Na daktari atakuuliza historia yako vizuri ya tatizo hilo, na atakufanyia uchunguzi, atakuangalia mgongo wako, mwili wako, ataangalia miguu au mikono inavyofanya kazi, atakupa mazoezi kadhaa ya kuangalia, lakini pia atakufanyia vipimo. Atafanya x-ray, atafanya labda CT scan au MRI ya mgongo kwa ajili ya kwa uchunguzi wa ndani zaidi na kuweza kujua chanzo cha tatizo ni kitu gani. Na baada ya kuona hilo tatizo kwa elimu ya kidaktari sasa atakwambia kwamba kwa ugonjwa huu unahitaji kutumia dawa. Kwa matibabu sasa ni kama ifuatavyo. Baada ya kujua tatizo, na matatizo haya yako kwa madaraja tofauti tofauti. Kwa hiyo kutokana na daraja la ugonjwa wako sasa unaweza ukaambiwa kwamba matibabu yako ni kubadilisha maisha. Kama ulikuwa unakaa sana muda mrefu, utaambiwa kila baada ya dakika 45 mpaka lisali moja usimame, ujinyooshe, upige angalau hatua mbili tatu, utembee ili mgongo upate kupumzika. Au ubadilishe kazi uliyokuwa ukifanya. Au kama ni kompyuta ulikuwa unaangalia kompyuta mpakato uko chini ya kompyuta yako, ipandishe juu uweze kuiangalia usawa wa kichwa chako na macho yako ili usiiname sana. Au kama ni simu unatumia muda mrefu simu, usiiname hivi muda mrefu na unasoma message au unaandika message, basi simu uiangalie angalau level ya usawa wako, shingo isiiname, unaangalia simu unaandika, au unafanya shughuli zako kwenye simu, ukimaliza unaacha. Usijikunje sana wakati unatumia simu au vifaa hivi vya elektroniki. Lakini pia shughuli ambazo tunazifanya kama nilivyosema, wale wanaokaa sana wanatakiwa kubadilisha, kukaa muda mrefu wanatakiwa kubadilisha mara kwa mara kusimama. Lakini pamoja na hilo, kama maumivu haya yanaendelea na daraja linahitaji matibabu ya dawa, unaweza ukapewa dawa pia, dawa za kulainisha misuli isikaze, lakini pia ukaombwa kwenda kwa mtaalamu wa mazoezi tiba, physiotherapist. Kwa mtaalamu wa mazoezi tiba, yeye amesomea na anajua wapi na ni msuli gani. Misuli iko mingi sana kwenye mgongo, iko zaidi ya misuli hata 200 mgongoni. Kwa hiyo anaweza akajua ni misuli ipi, ni kundi lipi la misuli iliyoathirika, basi akaifanyia tiba ile na ile misuli ikaacha kukaza na wewe ukapata nafuu. Kwa hiyo hilo ni katika tiba kwa upande wa mazoezi tiba. Lakini pia kama ni mtu unabeba vitu vizito, basi mtu wa mazoezi tiba atakuelekeza jinsi ya kubeba vitu vizito na ni uzito gani unaruhusiwa kuubeba. Lakini pia kuna wale sasa ambao tatizo lile ni kubwa, either diski ile imetoka kiasi kwamba hata kwa mazoezi haiwezi kurudi yenyewe. Kwa hiyo sasa huyu baada ya kufanya kila tiba ikishindikana, anafanyiwa operation na diski ile inaweza ikatolewa na pale paka akawa uti wa mgongo haubonyezwi, au ikatolewa ikawekwa nyingine, kama mara nyingi zinafanyika shingoni kuweka diski nyingine. Lakini hata huku kuna vitu tunaviita spacer zinawekwa humu, baada ya kutoa hii diski inawekwa spacer, kitu ambacho kinajaza pale na mfupa unawekwa mule ndani panaunga. Kwa hiyo inaondoa lile tatizo kwa njia ya upasuaji. Kwa hiyo hiyo ni njia mojawapo ya kuweza kutibu pia. Kwa hiyo inaweza ikawa ni njia ya kubadilisha mfumo wako wa maisha, inaweza ikawa ni njia ya kubadilisha mfumo wa maisha pamoja na mazoezi tiba, inaweza ikawa ni pamoja na kutumia na dawa, vitu vitatu, au ikawa ni pamoja na wakati mwingine ukafanyiwa upasuaji, na baada ya upasuaji ukaendelea na mazoezi, alafu baadaye ukarudi katika hali yako ya kawaida.